Benki hiyo ilisema kuwa matokeo hayo yalitokana na kuongezeka kwa akiba ya fedha kwenye akaunti za baadhi ya wateja wake kutoka shilingi bilioni 74 mwaka uliopita hadi bilioni 110 mwaka huu, huku mikopo yake ikiimarika kwa asilimia 23 kutoka shilingi bilioni 57 mwaka uliopita hadi shilingi bilioni 70 mwaka huu.
We went to stockbroking business mainly, again, to deepen those services to the cooperative movement, the 7 million members.
Benki iliongeza kuwa fedha za wanahisa wake ziliongezeka hadi shilingi bilioni 18 kutoka shilingi bilioni 15 katika kipindi sawia mwaka uliopita.
We have also invested in auto banking centers. Those are unmanned kiosks that have capacity to take deposits and offer minimum banking services. And we have currently over 20 auto banking centers out there.
Benki hiyo inapania kufungua matawi zaidi katika eneo la Afrika Mashariki, huku tawi lake la kusini mwa Sudan likitarajiwa kabla ya mwisho wa mwaka huu.